Okay, wengi tunalijua andazi ni kama kitafunwa, andazi ni kama chakula. Sasa siku ya jana Luludiva ameachia ngoma inaitwa Andazi. Mure ndani unamuona Rayvanny, Whozu, unamuona Chino Kids na imetoka jana. Ukitazama YouTube hivi sasa ina 63 K views. Sasa mule ndani idea fulani ya mapenzi ambayo Luludiva anazungumza ni kama ulikuwa na mahusiano na mtu fulani, sasa yale mahusiano hayapo tena ama mmeshaachana na yule mtu wako. Sasa unapewa nafasi ya kufananisha ama kumzungumzia ex wako, kumfananisha na kitu kingine. Luludiva yeye akachagua andazi. Unasikia kati ya ex na bia unachagua nini? Mtu anakuambia mimi nachagua bia kuliko ex wangu. Sasa hii idea ya kufananisha ex pamoja ama kufananisha watu pamoja na andazi pia tumewahi sikia kwa meneja wa habari kitengo cha mawasiliano Yanga, Ali Shabani Kamwe maarufu kama Ali Kamwe. Yeye alimfananisha kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda na andazi na kusema anachagua andazi. Kauli hiyo ilizua utata pia, ilileta sintofahamu, ni kama ni dharau sio hekima, na aliomba msamaha kwamba asamehewe kwa kutoa kauli hiyo ya kumfananisha kocha msaidizi wa Simba na andazi. Lakini pia kauli hii tulisikia kwa msanii wa hip hop mmoja aliwahi kuifananisha chama cha siasa na andazi, naye akasema anachagua andazi. Sasa hii Luludiva yeye amekuja kwa utofauti wake, amemfananisha ex pamoja na andazi. Sasa mi nikanajiuliza swali, hivi andazi linachukuliwaje? Andazi lina nini? Mbona watu wanalifananisha sana? Sio kitumbua, sio chapati, sio sambusa, sio vitu vingine, lakini watu wanalichukulia sana andazi kulifananisha na vitu fulani hivi. Hivi wewe huwa unachukuliaje andazi? Kwa sababu andazi ni kitafunwa na watu wengi huwa tunapenda, tunatumia, tunanywea chai, tunanywea juisi, tunanywea soda. Lakini pia yeye Luludiva ameitoa kazi yake Andazi siku ya jana, ambapo anamfananisha yule mtu ambaye alikuwa ana date naye. Hii ni baada ya yeye kuwa na mahusiano mapya, yuko kwenye mahusiano mengine, yupo kwenye mahusiano ambayo anapata raha, ana enjoy, kuna mtu anamjali, kuna mtu anamcare, anasema anamnunulia gari. Sasa ukipata nafasi ya kumsikiliza ex wako, umsikii ni kama ex anabweka tu. Sasa ndo upewe nafasi tena ya kumfananisha na andazi, ni bora uchague andazi. Wewe ukipata nafasi ya kumfananisha ex wako na kitu kingine unachagua nini? Kwa sababu na wengi wamekuwa wakituambia kwamba mahusiano yanatakiwa yaishe kwa amani, hata kama mnaachana na mwenza wako basi iwe kwa amani ili maisha yaendelee. Sasa ikitokea tena unaanza kusema unamfananisha na andazi, yeye kule akisikia ama akipata, kwa sababu life is about moment, maisha ni moment. Tuna share na watu moment nzuri, lakini pia tunakuwa na moment mbaya ndani yake. Yote ni maisha, kuyakamilisha maisha yaitwe maisha. Sasa yule ex uliokuwa naye tayari ulikuwa umeshawahi kushare naye moment mbalimbali, anakujua pia na unamjua. Sasa ikitokea nafasi upate kumfananisha ex wako na andazi, utachagua nini? Na wadau tuwekane sawa, andazi lina nini? Mbona andazi linakuwa linazungumzwa sana, andazi linafananishwa sana? Sasa mimi kati ya VOT na andazi nachagua VOT, na usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOTmedia. Mimi ni Tifa TK, usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Asante.